Ninapenda kutumia fursa hii kukujulisheni washiriki na viongozi wote katika Union ya Kusini mwa Tanzania kuhusiana na mabadiliko makubwa yaliyotokea katika uongozi wa kanisa letu kwa ngazi ya conference kuu. Katika kikao kilichofanyika jana asubuhi kwa masaa ya Marekani, ilikuwa mchana kwetu huku, tulianza na kibaraza cha uchaguzi, nominating committee, ambayo mimi kati ya wajumbe wanaotoka Afrika pia nilikuwa mwakilishi katika nominating committee, mmoja wa wajumbe. Kulitokea mabadiliko makubwa katika uongozi wa juu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nipende kuwataarifu ya kwamba maofisa wawili wakuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika ngazi ya conference kuu wamestaafu, wanastaafu kwa umri. Aliyekuwa katibu mkuu Profesa G.T. Ng, ambaye amelitumikia kanisa hili kwa muda mrefu kama katibu mkuu, anastaafu mwaka huu na ataondoka ofisini rasmi Agasti 2021. Lakini pia aliyekuwa mhazini mkuu, aliyekuwa mhazini wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika ngazi ya conference kuu, naye amestaafu. Nafasi ya katibu mkuu ilichukuliwa na mchungaji Daktari Elton Kola. Daktari Kola alikuwa mwenyekiti wa division ya Kusini mwa Amerika, lakini ofisi ya mhazini wa conference kuu ilichukuliwa na ndugu Paul Douglas ambaye alikuwa katika kitengo cha ukaguzi cha kanisa la Waadventista ulimwenguni. Na hivyo basi niwajulishe rasmi kwamba katibu mkuu sasa ni mchungaji na Daktari Elton Kola ambaye ataanza kutumikia ofisi hiyo mwezi wa 8 2021. Vivyo hivyo mhazini atakuwa Paul Douglas ambaye ataanza kulitumikia kanisa katika ngazi hiyo mwezi Agosti mwaka 2021. Ni wito wangu wa pekee kwa watumishi ambao tunaendelea na utumishi huu ya kwamba tuendelee sasa kuchapa kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa juhudi zote na maarifa yote. Hawa viongozi ambao walifanya kazi hii na jana wamestaafu rasmi, wamefanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Mungu azidi kuwabariki katika mapumziko yao kwa siku za usoni. Lakini tuwaombee hawa viongozi wapya waliowekwa ambao watasimamia ofisi hii kubwa kabisa wakisaidiana na mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni Daktari Ted Wilson. Tuwaombee neema ya Bwana na nguvu ya Bwana wanapoendelea kulitumikia kanisa. Sisi Mungu atubariki tunapolitumikia kanisa katika ngazi mbalimbali, tangu ngazi ya kanisa mahalia, ngazi ya field na conference, katika taasisi zetu, kila mahali, kila mtu afanye kazi yake kwa uaminifu na uadilifu, kwa kujitoa, kwa sababu mwenye kazi atakuja naye atasema, vyema, ulikuwa mwema kwa machache, ingia wewe katika furaha ya Bwana wako. Ni hamu yangu kuona ya kwamba kila mtu anafanya sehemu yake kama Mungu alivyomuita. Mungu akubariki unapoendelea kumtumikia Mungu shambani mwake. Yesu anakuja tena. Maranatha.